Cheupe saizi, twende kwa Bikachala ama twende kwa Bikidawa, labda tutaweza tukampata, lakini nyumbani kwake saizi tutaweza tukaenda hata wiki nzima tusimpate.
Oya, hivi Kitundu, unaonaje mwanangu sisi wenyewe tukajiongeza kabla ya kumpata Sham na kuanza kutupa mbinu fulani fulani hivi za kupata mishangazi, sisi wenyewe tujiongeze. Unaonaje tukatafuta mishangazi tukatongoza sisi wenyewe kwa uwezo wetu binafsi? Kwa sababu mimi ninavyokuona Kitundu, uwezo wa kutongoza unao, mimi pia uwezo wa kutongoza ninao. Tukisubiri kutongozwa sisi tutazeeka, kwa sababu mishangazi haiwezi kutongoza sura zilizopinda kama hizi. Sura ya kwako imepinduka, umekuwa kama kibwengo. Mimi mwenyewe vile vile sura, kichwa kimebinuka kiasi hiki kama kibuyu cha asali. Hatuwezi kutongozwa sisi, inabidi tutongoze. Sasa mimi nikupe mbinu, twende kwenye nyumba ya mshangazi wowote ule tunaojua hapa mjini, tunajua kabisa huko shingo hauna bwana, tuutongoze.
Wazo ni zuri sana hilo Shemtoi. Acha tujaribu bahati.
Ehe, swadakta, kwa sababu saizi tukisema eti tuendelee kumtafuta ule kijana Sham, tutachukua muda mrefu sana, itabidi tujiongeze mapema. Twende tukatafute mshangazi tutongoze, na najua unajifahamu mbinu za kutongoza mshangazi. Usifike pale ukaanza kusalimia tena. Hapana, hamna kusalimia. Ukienda pale, mambo vipi, unaongea naye kama vile unaongea na binti mdogo mdogo, mrembo tu, alafu unatupia kamba. Bikachala vipi tena, mbona makelele? Oi. Oi, jini mahaba amenipanda. Nakutaka Sam. Nakutaka Sam. Sam nakutaka. Oi, nakutaka Sam. Sam nakutaka.